Na mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi upande wa Western Kenya. Kama vile nilikuwa nimekufahamisha siku hii ya leo, Cleophas Malala alikuwa na homecoming upande wa Western Kenya, lakini pia walikuwa wanaenda kulaunch rasmi chama cha Rigathi Gachagua pamoja na Cleophas Malala huko upande wa Western Kenya. Na mtazamaji wangu, mambo ambayo yameendelea kutoka asubuhi ndio nataka tuangalie kwa undani tena zaidi, kwa sababu maafisa wa polisi wanakimbizana bado na watu ambao walikuwa wanajitokeza kuweza kuhudhuria launching ya chama cha Rigathi Gachagua cha DCP Party upande wa Western Kenya. Hii ni chama ambayo inaonekana kwamba, mtazamaji wangu, imekuja na nguvu tena zaidi na inaonekana kwamba imekuja kubeba Western Kenya, na ndio maana unaona maafisa wa polisi, naamini kabisa kwamba hii ni jambo ambalo waliambiwa kuhakikisha kwamba siku hii ya leo hiyo shughuli haijaweza kufanyika, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hiyo shughuli imefanyika kwa sababu watu wamekuwa wengi zaidi. Nimeona polisi wamejaribu kutumia mpaka live bullet kabisa. Unaweza ukadhani kwamba kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaenda kuiba, lakini watu walikuwa wanaenda peaceful, watu walikuwa wanaenda tu kulaunch chama, lakini polisi wanarusha tear gas, wamerusha mpaka live bullet. Unaweza ukashangaa ni kwa nini walikuwa wanarusha, kwa sababu hakuna mtu ambaye alikuwa maandamano. Haikuwa ni maandamano, ilikuwa ni kulaunch chama mpya upande wa Western Kenya. Na ukweli wa mambo ni kwamba hata ukijaribu kuzuia hauwezi zuia. Watu wakishaamua kwamba wataingia kwa hiyo chama, wataingia tu, hata ukatae, ukubali, hata warushie tear gas, wafanye nini. In fact, hii sarakasi ambazo unaona zinaendelea ndio zinafanya hiyo chama iwe maarufu zaidi, na ndio wana Wakenya watazidi kujiunga na hiyo chama zaidi. Na mtu ambaye anamuadvise William Ruto na serikali ya Kenya Kwanza kwamba waendelee kusumbua Gachagua na chama chake, anamkosea kwa sababu hivyo ndio anamtafutia sympathy votes, na hivyo ndio Rigathi Gachagua atapata umaarufu zaidi, na ndio hii chama itaendelea kupendwa na watu wengi tena zaidi. Nataka kwanza nikuoneshe vile mambo yamefanyika, mtazamaji wangu. Maafisa wa polisi leo wamesumbuana na watu sana. Unaweza ukadhani kwamba kulikuwa na maandamano, lakini sio maandamano, ni watu tu ambao walikuwa wana launch chama na Cleophas Malala alikuwa anafanya homecoming ambayo haikuwa na vurugu, lakini polisi wakaanza kurusha tear gas pamoja na kuweza kurusha live bullet kama vile unaona hapo kwa screen. Kwanza tazama kidogo vile mambo yanaendelea huko, alafu tuendelee.
Rekodi wakienda hivi, alafu tena mbele.
Sawa.
Twende.
Ona, kuwa careful na simu.
Oh, mi naitwa Cheloti na natoka Shinyalu na mimi ni youth, eh? Na huyu Malala, Cleophas Malala, is our fellow youth, na leo imekuwa homecoming yake, na hii homecoming yake imekuwa peaceful. Watu wamejitokeza kwa wingi kuja kumpokea Cleophas Malala kwa sababu huku ndio kwake, huku Lurambi sub county, huku ndio anatoka. Wakati tumefika, wakati tumeanza mkutano kidogo, tumetoka, Malala amefika kidogo kidogo, tunaona maskari wanatokelezea na matia gas, wanaanza kuvuruga umati. Na kwa hiyo maneno hiyo tunasema wale watu ambao wanaogopa Cleophas Malala, Cleophas Malala ni mileage tu wanampea, kwa na ile sympathy votes pia wanampea. Sisi tunapenda Cleo huko Kakamega County, na leo ndo alikuwa amekuja mara ya kwanza homecoming, tumkaribishe nyumbani, atuambie mambo ya DCP kutoka leo mpaka kwenda mbele, alafu from there tuangalie launch ya DCP kikuja third next month, tujue vile tutamobilize watu to join DCP. But kama government imeogopa ama watu gani wameogopa kuhandle Cleo, hiyo viko vizuri. Maskari wametumia nguvu kudisburse watu, lakini bado watu wako pamoja na Cleophas Malala, na Cleophas Malala ni wetu. Si tumekubali ako DCP deputy party leader, na yeye ni mwakilishi wetu wa vijana pia, wakina mama na pia wazee tunampenda.
So mtazamaji, ukiniuliza hii mambo yote mtazamaji wangu, inachangiwa na polisi kutumia nguvu zaidi, kwa sababu ukiangalia hakuna mtu ambaye alikuwa maandamano, hakuna mtu ambaye alikuwa na nia ya kuweza kuvunja biashara za mtu ama kufanya chochote, kwa sababu huwezi niambia kwamba kwenda kulaunch chama mnaenda maandamano.
Asante sana.
Hamwendi maandamano, mnaenda kufurahia na kulaunch chama. So polisi walipoanza kutumia nguvu ndio watu wakaanza kufanya ni kama inakuwa kama maandamano, kwa sababu sasa wanarushiwa tear gas, wanarushiwa live bullet, na ni jambo ambalo inaendelea kumharibia jina sana Rais William Samoei Ruto. Sijui watu ambao wanamuadvise William Ruto wanamuadvise aje, kwa sababu wanamkosea sana, kwa sababu hii jambo linazidi kumkosesha heshima sana. Kuna watu wengi sana ambao wanamwamini, kuna watu wengi sana ambao hawatarajii kama William Samoei Ruto angekuja kufanya mambo kama hayo, lakini ukiangalia mambo ambayo yanatokea ni mambo ambayo ni ya kushangaza sana. Kama mtu anaweza akanyimwa tu kulaunch chama yake bila furugu yoyote, hakuna maandamano, hakuna chochote, lakini unazuiwa kabisa, unawekewa maafisa wa polisi, wanaambiwa muhakikishe kwamba huyo mtu hajakanyanga huko kabisa. Sio nzuri hata kidogo. Sijui una maoni gani? Niachie hapo chini katika sehemu ya comment section. Usiende bali, tutarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.